Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikuombe sana ubonyeze neno subscribe katika video hiyo ambayo unaitazama ili taarifa zetu mbalimbali zikufikie moja kwa moja. Lakini ukisha subscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. Leo tumemwalika hapa mchungaji na mwalimu wa mafundisho ya uchumba, ndoa na masuala mengine ya kijamii. Leo tunataka tuzungumze naye juu ya swala zima la baadhi ya wachungaji akina mama akina baba wanatengana na kuachana kwenye ndoa zao. Sasa leo tunataka tumshirikishe ili atueleze kinagaubaga kwa kina inakuwa vipi na yeye mtazamo wake ukoje. Kabla sijaendelea, nimwalike akusalimie kwanza ndugu mtazamaji, alafu baadaye twende moja kwa moja juu ya mada hii ambayo nimeieleza kwako mtazamaji. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Naam.
Ninakusalimu mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu kwenye kipindi hiki ambacho ninajua kwamba utajifunza mambo mengi sana kusaidia na kuongoza katika maisha yako ya kila siku.
Kuna skendo ambazo zinatajwa sana kwenu nyinyi watumishi wa Mungu.
Ndio.
Utakuta labda mwimbaji wa nyimbo za Injili anavuma sana, mwisho wa siku ukifuatilia mara ameachana na mke wake, ameachana na mume wake. Hiyo inakuwa vipi na kwa nini inakuwa hivi?
Kweli ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii zetu kwamba mtu anafunga ndoa vizuri akiwa anapendana na mwenzi wake, alafu baadaye pengine akipata umaarufu au akipata fedha au vitu vingi vinapotokea kwenye maisha yake, anaamua kujitenga na mwenzi wake, anaamua kwenda kuanzisha maisha yake peke yake. Ni vitu ambavyo vimeendelea kuonekana na hivi karibuni kumekuwa na taarifa nyingi sana zimekuwa zikipita kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine wakitoa na maelezo kwamba mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu hizi na zile. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinaendelea, tunaviona, na ni vitu ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu, nikijizungumzia mimi binafsi, ni vitu ambavyo siwezi kuviunga mkono, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu hasa katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 19, ukisoma kuanzia mstari wa 3 ukasoma hadi mstari wa 12, unaona watu Mafarisayo walimjaribu Yesu wakimuuliza kwamba je, ni halali kumwacha mke wako? Lilikuwa ni swali walimuuliza kwa lengo la kumjaribu, lakini pale kama ilivyokuwa desturi, Yesu akaamua kutumia hiyo fursa kuweza kuwafundisha mambo ya muhimu ya kuzingatia katika swala zima la ndoa. Sasa kabla sijazungumzia zaidi kwamba ni nani anapaswa anaweza kumwacha mwenzi wake au ni nani anapaswa kumwacha mwenzi wake, labda nizungumze kidogo kwamba swala la ndoa msingi wake haupo katika hisia.
Samahani mwalimu, kabla hujazungumza hilo, utakapojibu hili na mtazamaji nafikiri atapata na hili ujibu moja kwa moja.
Ndio.
Kwa watumishi wa Mungu kuachana ni sawa ama sio sawa? Yaani watu kuachana. Mtazamaji wa Mnyasa Media, mimi namuuliza hapa ili atupatie majibu ambayo yatakusaidia hata wewe, kwa sababu utakuta mwanamke mwingine amemfuma mume wake na mwanamke mwingine, mwanaume pia amemfuma mke wake kwa bahati mbaya labda yule mama labda ni mwathirika, huyu mume hajaathirika. Sasa hao watu waachane? Amefumwa, anafanya hivi vitendo vya kuvunja ndoa yake, yani vitendo vya uzinzi ama uasherati. Huyu mtu amwache mwenza wake hapa vipi? Naomba tuendelee.
Sasa nitajibu swali hilo. Kikubwa tu ni mtazamaji aendelee kutazama au kusikiliza, atapata majibu yake, majibu ya swali hilo mbeleni. Nilikuwa nazungumza kwamba ndoa msingi wake haupo katika hisia. Ingawa tendo la ndoa linaendeshwa kwa hisia, lakini ndoa yenyewe msingi wake sio hisia. Ukifuatilia utagundua kwamba msingi wa ndoa upo katika asili ya uumbaji, kwamba wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba Adamu, ndipo ndani ya Adamu kulikuwa pia na mwanamke. Na utagundua Yesu alipokuwa anawajibu Mafarisayo walipomuuliza kwa habari ya kutoa talaka, aliwaambia kwamba Mungu alipomuumba Adamu aliwaumba wote wawili. Kwa maana hiyo mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, na hao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Alipowajibu hivyo, baadaye walirejea na swali lingine wakamuuliza, lakini mbona Musa alitoa ruhusa kwamba watu wapeane hati ya talaka?
Yesu akajibu akasema kwamba ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Akasema kwamba haifai kumwacha mwanamke isipokuwa kwa uasherati.
Oh.
Isipokuwa kwa uasherati. Sasa hapo kuna kitu ambacho watu wengi hawajakielewa. Na hapa mimi nataka ni declare, I need to declare kwamba kwa ajili ya uasherati ni ruksa kuachana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mchungaji hapa anasema uasherati maana ndio na uzinzi, sio? Ndio huo huo.
Sasa nitazungumza.
Uzinzi na uasherati si kitu, si ndio hayo hayo?
Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza.
Ndio hayo ndio mchungaji.
Niko hapa kwa ajili ya kufundisha na kuelimisha. Kwa hiyo nitazungumza.
Kwa hiyo uzinzi na uasherati ni sawa.
Labda nipe nafasi tu niweze kuendelea.
Mimi ninavyoelewa kwa maana ya uzinzi watu walio kwenye ndoa, uasherati wasiokuwa kwenye ndoa. Sasa impact yake ya kuachana ni ruksa pamoja na wazinzi na washerati wote wanaweza kudai wakaachana.
Okay. Sasa kuna vitu vitatu labda niviweke vizuri. Kuna kahaba, kuna ukahaba, kuna uzinzi, kuna uasherati. Ukahaba ni hali ya mtu kujipatia fedha au kipato kupitia tendo la ndoa, kwamba anauza ule mwili wake kwa ajili ya kupata fedha, ni ukahaba. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni uzinzi. Uzinzi ni ile hali ni tendo la mtu kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana ndoa, ameoa au ameolewa, lakini anafanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake. Huo ni uzinzi. Sasa kuna kitu kingine ambacho kinaitwa uasherati, ambapo hapo Yesu alisema, na mimi leo ninasema kwamba kwa uasherati ruksa kuachana. Sasa uasherati ni nini? Uasherati ni mahusiano ya kimapenzi baina ya watu ambao hawajafunga ndoa.
Oh, kumbe kumwacha mtarajiwa wako ni ruksa.
Ni mahusiano ya watu ya kimapenzi, lakini hawa watu hawajafunga ndoa, hawajaoana, lakini wana uhusiano huo, wanashirikiana.
Hawajaoana. Sasa wakioana vipi hapo?
Wanashirikiana. Sasa hao ni ruksa. Ukimkamata mwenzako katika level hiyo ruksa kuachana naye.
Ruksa.
Sasa ikiwa mmefunga ndoa, mko kwenye ndoa, halafu yakatokea mambo ambayo yamekuwa yakitokea mara nyingi, wakati mwingine yanaweza ni labda ni changamoto za kiuchumi au changamoto za kimaisha kwa ujumla wake. Ikiwa umefunga ndoa, hautakiwi kumwacha mwenzako.
Sasa hataki kumwacha namna gani? Sasa kwa mfano labda mwenza wake, labda let's say labda hawa ni mke na mume, sio? Mwanamke labda alichepuka kwa bahati mbaya, mzee alisafiri, amerudi anamkuta mwenzake yupo kwenye msoni. Kwa hiyo kabla ya miezi mitatu kuna kupima, mwenzake ameathirika, yeye hajaathirika. Na ni vijana hawa wamefunga ndoa ya hivi karibu labda miaka miwili, mwaka mmoja. Sasa huyu jamaa aendelee kubaki naye wakati tayari mwenzake ameshaathirika.
Okay, hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, wanaweza kukubaliana tuendelee kuishi pamoja. Ikiwa yule ambaye hajaathirika yuko tayari kuendelea kuishi naye, wataendelea kuishi. Lakini akiwa hataki kuendelea kuishi na mwenzake kwa sababu hiyo, Yesu aliweka wazi akasema, ikiwa utamwacha, unajua hatuwezi kucompromise maandiko. Anasema ikiwa utamwacha hakuna kuoa wala kuolewa,
Kwa hiyo ukimwacha msioe na wewe usioe na yule asiolewe.
au usioe na yeye asiolewe. Kwa nini? Kwa sababu utakapooa ikiwa umemwacha huru, kimaandiko ni kwamba unazini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema alichokiunganisha Mungu na mwanadamu asi.
Kitenganishe.
Sasa ikiwa watu wamefunga ndoa, maana yake Mungu ameunganisha kuwa mwili mmoja. Kwa hawa wanapaswa kuendelea kuwa mwili. Na ndio maana Yesu alisema kwamba hawa watu wasiachane. Na unajua alipokuwa anazungumza akiwajibu wale Mafarisayo, wanafunzi wake waliogopa. Baadaye walipokuwa wamerudi wametulia, walirejea ule mjadala wa wanafunzi wake. Wakasema, mwalimu, inaonekana sasa kwenye swala la kuoa na kuolewa ni swala gumu sana.
Pevu hilo.
Wakasema ni bora kumbe usioe. Yesu akamwambia sio kila mtu anaweza. Kuna ambaye anaweza na kuna mwingine ambaye hawezi.
Na kuna wale ambao walizaliwa wakiwa matowashi, maanake wao swala kuoa hawana shida, hawawezi kuoa kwa sababu hawana uwezo, ni matowashi tayari. Lakini kuna wengine ambao wamefanywa kuwa matowashi na wanadamu. Lakini kuna wengine wameamua kujifanya matowashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Akamwambia, lakini kuna wengine hawawezi. Ndio maana akakazia akamwambia kwamba ikiwa unaona unaweza, ruksa. Ikiwa hauwezi kukaa bila kuoa, basi oa, ili usije. Paulo naye anafundisha anasema ili usiwake tamaa. Kwa hiyo swala hili la kuoa, ndio maana lazima mtu kabla hujaoa au kuolewa lazima utulie, ufanye maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu kisha kuingia umeingia, haifai kutoka.
Ufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu ni kama Yesu angeruhusu kuoa na kuacha kuoa, ingekuwa ni vurugu hapa duniani. Kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu vingi sana.
Vurugu vurugu.
Leo watu mnaweza mkawa mko vizuri kwenye ndoa, kesho kuna changamoto. Sasa kuna watu ambao wangekuwa wanaachana kila siku, wanaachana kila siku, wanaachana kila siku. Ndio maana ukirejea kwenye asili ya ndoa ni kwamba Mungu anataka watu wakisha kuoana
Hapo hapo nigusie jambo jingine ambalo unajua sasa hivi maisha magumu. Vijana wengi sasa hivi wanakwepa kuoa sana, vijana wa kiume. Yaani swala kuoa wao ni changamoto sana kwao, kwa hiyo wana diverge, wanakataa. Lakini wanakutana na issue moja ambayo imeingia sana mjini. Kuna watu wanaitwa mashangazi. Kama wako sikia ni mashangazi, mashangazi, yaani mashangazi, kuna wengine ni sugar mami, yaani wamama wale
wasiachane. Kwa maana kwamba mwanamke anajiweza, anamchukua kijana ili kuweza
kijana mdogo. Sasa vijana anataka huo mteremko ili waweze wakaishi. Je, kiimani hili jambo ni sawa kweli kijana mdogo akalelewe na mama mtu mzima ili mradi tu anapata mahitaji yake na maisha yanaendelea?
Sasa hapo ndio kusema kwamba watu wanakuwa wanaingia kwenye either ukahaba au uasherati.
Huyu kijana anayefuatwa hajaoa, na huyu yule mama ambaye yuko vile, labda mume wake labda alifariki, labda kwenye ujana wake, labda hakubahatika kuja kutengeneza maisha na ndoa, amefikia hatua hiyo.
Okay, lakini wanakuwa na uhusiano ambao hawajafunga ndoa.
Ndio maana yake sasa.
Sasa ndio wanasema kwamba wanakuwa wanaingia kwenye ule uasherati. Sasa uasherati ni kitu ambacho ni dhambi. Uasherati ni dhambi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukihalalisha kwamba ni kitu sahihi, kwa sababu ukisha kufanya uasherati umeenda kinyume na mpango wa Mungu.
Watazamaji wa Mnyasa Media, hususan wewe ambaye unalelewa na hawa wanaitwa mashangazi au mashangazi au mshangazi basi mchungaji hapa anasema hiyo sio sawa, hilo ni kosa hilo. Kuna bidi urejee kwenye uhalisia wa maisha yako, pambana, fight, upate kile ambacho kinachostahili cha kwako ili uweze kuishi maisha yako ya uhuru kuliko kulelewa na mshangazi. Mwisho siku ukajikuta unaingia matatizoni na matatani. Na bahati mbaya wanaingia hivyo kulelewa na mshangazi, mwisho siku hata watoto hawapata, hawatengeneza hata familia.
Unajua hiyo huwa haiwezi kudumu, kwa sababu yule ambaye anakuwa amemchukua ili kutosheleza hisia zake. Sasa siku zote masuala ambayo yamejenga msingi kwenye hisia huwa hayawezi kudumu. Kwa hiyo kijana huyo ni kweli atalelewa mwezi mmoja au miaka miwili au mwaka mmoja au miezi sita, baada ya hapo atarudi kuhaso kama kawaida. Kwa hiyo ni vizuri mtu akatulia, akajipanga, akafanya mambo yake ili mwisho wa siku atengeneze maisha yake mwenyewe.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mchungaji hapa anasema kuachana kwa sababu ya uasherati ruksa. Yaani wewe kuachana na mwenza wako kwenye swala zima la uasherati anasema ruksa, yani kuachana ruksa. Nafikiri somo limeeleweka sana.
Hapo kitu ambacho napendekeza kwamba ni mtu aelewe dhana sahihi ya uasherati.
Kuachana ruksa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umefurahia kipindi hiki na umeweza kujifunza jambo la msingi sana juu haya ambayo mchungaji hapo ameweza kuyasema kuhusiana na swala zima la maisha ya ndoa na uchumba na kadhalika. Lakini nikuombe sana wewe ambaye hujasubscribe channel yako ipende Mnyasa Media uweze kusubscribe. Mchungaji, neno la mwisho kabla hatujaweza kumwaga mtazamaji wa Mnyasa Media.
Neno la mwisho kabisa niseme kwamba maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu, lakini pia na kusameheana. Ni muhimu sana mambo hayo kuyazingatia ili maisha ya ndoa yaweze kuwa bora.
Wanao Leleo na Mshangazi, neno lako kwa ajili yao.
Hilo hao waachane na hiyo habari, hakuna maisha hivyo.
Mshangazi na waambie pia na mashangazi hao na wenyewe.
Waache vijana watengeneze maisha yao. Wao wameshakula ujana wao, wamefika hapo walipofika, waache na vijana wapambane, wajenge maisha yao.
Shukrani sana.
Asante sana.